Baada ya kutoka nyumbani kufanya ibada ya mwanzoni nyumbani, tunakuja msikitini kwa ajili ya kumwaga kipenzi chetu, rafiki yetu Ramadhani Ali Masanja, alikuwa anafahamika kama Banza Stone. Kwa hiyo ambao uko nyumbani sasa hivi ambao unaangalia moja kwa moja live kupitia Azam TV, Azam 2, nimekutana na Juma Kasim Nature, nataka kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho anavyojisikia kuondokea kwa gwiji wa mwanamuziki wa bendi hapa nchini Tanzania. Mambo vipi Juma?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pole kwa msiba, kwa sababu ni msiba wetu wote. Kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania kwa ambao wanaangalia sasa hivi nyumbani kupitia Azam 2 ya Azam TV?
Yaani kwa kifupi ni kwamba tumepata pigo kubwa sana, hususan sisi wasanii, kwa sababu huyu mtu ambaye amefariki ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi kwa wasanii wengi sana Tanzania, na ni mtu ambaye katika tasnia ya muziki ndio alisababisha vipaji vingi vikakuwa viko juu, na ndio alisababisha kuongea mambo mazuri zaidi kwa jamii. Kwa hiyo tumepata pigo kwa kweli. Mengi siwezi kuongea sana zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amfikishe mahali pema peponi. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hilo.
Nakushukuru sana Juma.
Asante sana baba.
Anaitwa Juma Kasim Nature, ni miongoni mwa wasanii wa hip hop na Bongo Flava ambao ni malejendari, naweza nikasema hivyo, wameendelea kuwa kwa muziki wanafanya kwa muda mrefu sana. Bana, vipi?
Salama tu.
Habari yako?
Nashukuru Mungu.
Niambie kwa jinsi ambavyo umemfahamu Ramadhan Ali Masanja.
Kwa kweli mimi kama mwimbaji wa FM Academia, kwa kweli Juma alikuwa marehemu alikuwa mpenzi sana wa muziki wa dansi, na alafu alikuwa na mchango mkubwa katika muziki wetu wa dansi, na alafu alikuwa pia na bahati ya kupendwa na watu. Kila kitu akikitoa kilikuwa kinapendwa na watu. Kwa kweli support ambayo ametupatia sisi waimbaji, kama sisi wageni ambao tumekuja, Kiswahili tulikuwa kidogo hatujui, lakini kutokana na mashairi ambayo alikuwa anatoa yeye, tunaibia hapo pia tunatoa nyimbo zinapendwa. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpokea, na tunazidi kumwombea huko aendapo apokewe kwa amani na familia yake ibaki kwa amani, na tutakuwa pamoja, japo mwenzetu ameshatutoka, ndio hiyo njia, sisi wote tutapita njia hiyo hiyo.
Ukilinganisha na watunzi wa wanamuziki wa band, Banza anaweza kwa nafasi ambayo jinsi amefanya kuwa mtunzi mzuri wa mashairi mazuri ambayo yanabaki kama alama kwenye muziki wa dance hapa nchini Tanzania. Unafikiri kuna mtu yoyote anaweza akafanya kama alivyokuwa anafanya Banza?
Katika utunzi kwa hapa Tanzania, kwa kweli mimi mpaka leo mpaka kesho naweza nikasema katika wasanii tutoe wale ambao wa kigeni ambao tuko hapa, katika wasanii wa Tanzania mimi uwaga naweka wasanii watatu. Kwa wazee naweka mmoja, na huku kwa vijana kuna wale ambao nawakubali, najua kuwa huyu akitoa kitu kweli kinakubalika. Banza Stone upande wa muziki wa hapa Tanzania naweza nikamuita kama ni Koffi Olomide, sababu hajawahi kutoa nyimbo alafu hiyo nyimbo isipendwe. Katika nyimbo zake zote ambazo nazijua kama sita, zote zimeiti na zote mpaka kesho watu wanazikubali.
Shukuru sana.
Asante.
M to the P, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kwa mtazamaji ambaye anaangalia Azam 2 sasa hivi nyumbani, niambie jinsi ambavyo umeupokea msiba wa Ramadhani Ali Masanja, gwiji mwanamuziki wa bendi hapa nchini Tanzania.
Ya, unajua Masanja alikuwa mtu wetu, Masanja brother yetu, Masanja ndo mwalimu wa kila kitu, ndio maana mwenyewe aliweza kujiita mwalimu, unajua. Kutokana na Masanja ni mtu ambaye alikuwa anapendwa, unajua. Si mwenyewe nilikuwa naishi naye mtaa mmoja, kwa hiyo mwenyewe kitu kimenistua ambaye kila siku muda fulani wanakutana naye tukiwa opposite home, viwanjani tu wapi. Lakini kitu fulani ambacho naweza kusema mimi siwezi kuongea sana, unajua.